Na Mapozi ndio habari ya mjini. Diamond Platnumz pamoja na watoto wake wameonekana katika moja ya video ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii wakiwa hapo nyumbani kwa Zari. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu alikuwepo wakiwa wanaimba nyimbo ya Mapozi, huku Diamond Platnumz akiwa anawafundisha watoto wake jinsi ya kuweza kuimba hiyo nyimbo ya Mapozi, akiwa amejilaza katika sofa. Hii ni habari ambayo imeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kufika nyumbani kwa Zari na kuendelea kuonekana baadhi ya maeneo, huku Diamond Platnumz alionekana akiwa pamoja na watoto wa Zari, watoto wake hao wawili pamoja na mpenzi wake huyo Zuchu wakiwa katika ichukua video kwenye simu huko Snapchat, na huku Diamond Platnumz alikuwa akiimba nyimbo ya Mapozi. Hili ni balaa zito ambalo kwa sasa lime mitandao ya kijamii baada tu ya kuweza kutrendi kwa hii video, Diamond Platnumz pamoja na watoto wake wawili wakiwa wanaimba nyimbo ya Mapozi, nyimbo hiyo ambayo kwa sasa imeendelea kufanya vizuri sana katika digital platform mbalimbali. Ngoma mpya ya Diamond Platnumz kuweza kuanza mwaka vizuri na hatimaye kuendelea kufanya balaa zito katika mitandao ya kijamii. Sababu kubwa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuwepo huko South Africa ni kwenda kumalizia kipande kimoja cha video ambacho kitawekwa humo katika hiyo nyimbo ya Mapozi. Tunafahamu kwamba nyimbo hii imetoka audio tu, bado video yake, hivyo wameendeleza kuendelea kufanya maandalizi ya kurekodi vipande baadhi, na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wako South kwa ajili ya kuweza kutekeleza jambo zito la kuweza kumalizia hicho kipande ambacho Zuchu ataonekana kwenye hiyo video akiwa pamoja na msanii Diamond Platnumz wakiwa katika mahaba moto moto, huku Diamond Platnumz akimwimbia Zuchu nyimbo hiyo ya Mapozi. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.